Neia pamoja na Seka. Nimewaita hapa kutokana na tukio ambalo lilitokea siku za nyuma na maamuzi yake nikawatolea juzi juzi tu hapa. Tukio lile kusema ukweli, wakati linaanza nimepata habari zako wewe kwamba ulipinga kabisa watu kuja katika nyumbani kwangu kule. Ukataka sio ukataka, ukawaambia kwamba taratibu za kazi haziendi hivyo, lakini mwisho wa siku wakafanya ubishi. Nakupongeza sana, nakupongeza sana kwa moyo wako ambao uliuonesha, lakini pia ulifanya kazi kutokana na uweledi na kuangalia sheria, taratibu na kanuni za kazi zinakwendaje, si kwa kukurupuka tu kufanya kazi kwa vile mtu ambavyo anataka yeye, wewe kukua hivyo. Hilo kusema kweli nakupongeza. Nikiakuchia kwa sababu nitarudi tena kwako, nikija upande wa Neia. Neia, unajua kwamba Kite alikuwa sekretari wangu, sasa hivi hayupo kazini. Kwa maana hiyo sasa wewe utakuwa sekretari wangu badala ya nafasi ya Kite. Na hapa kuna barua ya kukuthibitishia hilo. Majukumu yako ya kazi yote yatakuwa yameandikwa humo, lakini pia kamshahara vile vile kamepanda. Kamshahara kamepanda. Wewe Seka, nitakaa na kamati yangu ya kichwa kujua kwamba wewe ni kuweke sehemu gani ya kazi kutokana na utendaji wako wa kazi. Kwa sasa hivi wewe unafanya vizuri sana. Kwa maana hiyo, kabla hatujaagana hapa, labda niwape nafasi kidogo kila mtu aseme lolote lile ambalo la kujenga kwenye kampuni au ana mawazo yake au ana chochote kile, ili tukiondoka hapo tuondoke na kila mtu aendelee na shughuli za kazi. Nikianza na Neia.
Kwanza bosi, mimi nikupongeze kwa uamuzi ambao wewe umekuchukua. Kiukweli bosi, wewe ni mtu mzuri sana hapa ofisini. Mimi nakushukuru sana kwa kitu ambacho ulichonifanyia. Nitazidi kuombea kwa Mungu upate mengine zaidi ya hiki.
Asante sana kama utakuwa ni mtu mzuri au labda kwa sababu nimekuweka sehemu nzuri. Sawa. Tukija kwa Seka naye una lolote la kuongea?
Labda kwanza nitoe shukrani za dhati kwako kwa kuweza kunipa nafasi ya kukaa hapa na wewe kuongea machache. Lakini pia niseme ni majukumu yangu mimi kusimama katika weledi mzima vizuri katika kazi. Ila pia niseme tu kwamba utakapojaribu kunipa nafasi nyingine kama ulivyosema, nitaitendea haki na nitasimama vizuri katika utendaji wa kazi. Ni hilo tu ambalo ninalo.
Mimi naomba kila la heri katika shughuli zenu. Asanteni sana.
Haya, asante.
Odi odi. Odi odi odi. Odi. Hivi wewe. Una matatizo gani wewe?
Ha?
Una matatizo gani kuuliza?
Mimi nina matatizo?
Una matatizo gani kuuliza?
Mimi sina matatizo.
Hivi wewe hivi wewe mtoto wewe. Hivi maisha yangu yanakuhusu nini wewe? Umeenda kwa ndugu yangu mjini kufanya kuja kufuata nini wewe?
Kwani sasa mimi kosa langu liko wapi?
Kosa lako ulijui? Kwani lazima Fao alione na mwanangu mimi?
Sio ni kosa.
Mimi ndo baba yake mzazi Biliji. Fuata mambo yako. Sio lazima mwaneno alione na mwanangu mimi. Umeenda mjini kwa ndugu yangu kwenda kutafuta ili weje. Maamuzi yote ninayo mimi, sawa? Umeenda mjini kwa ndugu yangu kufanya tena hilo haliwezekani. Mimi ndo mwenye maamuzi. Nasema Fau hawezi kuolewa na Biliji. Kwisha.
Nasema vipi? Fau lazima aolewe na Bridge.
Haolewi.
Nasema vipi ataolewa?
Nasema haolewi.
Sitaona.
Tutaona.
Kwani wewe mzee una nini lakini? Kwani unaficha ficha?
Nakwambia hivi, pambana, pigana, nenda juu chini. Nakwambia mimi ndo baba yake Biliji. Hawezi kumuoa Fau ima faima. Kucha kukicha, hilo haliwezekani.
Tutaona.
Tutaona nakwambia. Nakwambia tutaona nakwambia.
Nakwambia tutaona. Tutaona. Ngoja utakufanya nini? Utakufanya nini?
Utafanya nini? Utafanya nakwambia utafanya nini?
Utakufanya nini? Mtu mzima lakini.
Jinga nini? La? Pata mambo yako, mambo yachana mimi.
Mama oh mama kunyamkea gwe aya gwe aya kunyamkea.
Siri. Siri siri.
Hai, Kambi.
Sawa.
Salama, habari gani?
Sawa.
Marahaba. Leo naona maajabu sana leo.
Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu yani.
Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Unamaanisha nini?
Kama unavyoniona kwamba hakuna kinachoshindikana.
Unataka kuniambia umeacha pombe?
Yaani sasa hivi sitaki kusikia hilo swala. Yaani najisikia kichefuchefu kabisa hata kutapika mtu akaniambia swala la pombe yani.
Kambi. Wakati wewe ndio jungu kabisa la pombe unaonja, mtu mmoja ndio wewe.
Sawa ndiyo nilikuwa, lakini sasa hivi kambi amekuwa kambi mwingine.
Ah, wewe huwezi kuacha pombe.
Nakwambia hivi mzee Sisili, amini usiamini kwamba kambi yule ameacha pombe. Kwa sababu sasa hivi nahitaji kuwa mtu mkubwa hapa kijijini. Nahitaji uongozi.
Unataka kwa kiongozi hapa kijijini. Yaani wananchi wakae wakuchagua.
Sababu nataka tufanye mabadiliko. Na ndio maana nimebadilika na mimi kwanza mwenyewe.
Sawa, haki yako. Lakini kula yangu wewe huwezi kuipata.
Mzee Msisili.
Uipate wewe kula yangu, ina maana umeacha pombe ndio huyo Fauzia. Maana umekuja hapa nimeacha pombe, umevaa vizuri, nenda nikamlingishe babako ivao pale. Wewe huwezi kumpata mwanangu wewe.
Ina maana hutaki mimi niwe mwanao?
Na ndio hivyo maana yake hivyo.
Tafadhali babangu.
Bila tafadhali, hongera kwa kuacha pombe na uko kuswali, lakini humpati Fauzia.
Mimi nataka baba mkwe wangu.
Ah, wapi wapi? Hayo haya hayarudi. Hayawi hayo.
Haya bwana.
Haya bwana, hongera ndugu yangu.
Haya mamkwe.
Hey, Mungu wa ajabu. Leo Kambi kavaa vizuri, shati safi, ana swali.
Mabiliji.
Abe mume wangu.
Mabili, mimi nimekuta hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Ndiyo.
Mabiliji, wewe ndo ndugu yangu, ndo mke wangu, ndo mshauri wangu, ndo mwenzangu mundani.
Ni kweli.
Ehe, nikiwa jambo lazima tushauriane. Kama unavyojua mimi bwana, ndugu yangu yule pacha hana mke sasa hivi. Yule mke bwana yule kamkimbia yule. Nimwambia mimi wa kijijini akawa na bichi. Sasa hivi mke yule kwa babake hayupo, kwa shemeji yako hayupo. Na mimi pacha nilimwambia siku zile, bwana oa kijijini. Oh, mimi bwana nitaoa mjini, sio kitu kwa mtoto wake anayaona. Mke kaja hapa aringa, eti kula bamia, ati hawezi kula bamia kweli.
Yaani mwanamke alinichosha kweli. Eti bamia akifanya hivi hawezi. Nikasema tena shughuli.
Sasa nikaona yeye mtu mzima kukaa bila mke wakati sio mzuri. Kuna la mchana na watu wengi la usiku, ndugu yangu akipata pia kinafanya mshoka anakufa bila kujitabu nini. Umeona? Kwa hiyo nikaona bora nimtafutie mke kijiji hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo nimezunguka kijijini hapa, kuna mwanamke nimempata. Nikasema huyu atakuwa anafaa sana kuwa katika familia yetu. Umeona? Nimemtafutia mke bwana Masika. Kwa hiyo mimi nataka ufanye kila inawezekana, uende kwa Masika, uende ukamwambia habari hizi kwamba una shemeji yako wewe hana mke, kwa hiyo nataka akuoe. Mimi nilikwenda kumwambia pale. Na wewe pia nenda kasisitize hichi kitu. Mbona kama ulivyokuja kumwambia mume wangu, na mimi ndo vile vile kweli bwana shemeji yangu kweli hana mke. Kwa hiyo atakuja hapa kwa ajili yako, aende akaishi mjini. Sawa?
Lakini mume wangu, Babiliji, unavyofanya sivyo. Sawa?
Nimefanyaje?
Kwa sababu hapa nimekuambia Biliji amuoe Fau, ukawa umekataa katu katu. Lakini leo la mdogo wako umelifungia kibwebwe. Unataka mdogo wako aoe. Eh? Kwa hiyo ina maana kuwa kwa sababu sisi wanawake hatuna haki au maana yake nini?
Mabiliji. Hapa tunazungumza masuala ya pacha, sio masuala ya Biliji. Umeelewa? Hapa sio mahali pake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nataka usikize, utekeleze na ufanye hivyo ninavyokuambia.
Ni sawa, nitafanyaje? Na ni mume wangu umesema. Tabidi nisikize unavyosema, lakini sivyo mnavyofanya. Na sisi saa nyingine mwe mnatupa haki.
Ah, sasa unakwenda kwa roho upande, ukaacha kuzungumza na ukwambia hapa kazungumza mambo mengine huko. Wewe kamaliza haya. Afu masuala ya mwanetu Biliji mimi tutamaliza tatizo liko wapi? Eh?
Kweli.
Ah, taisha tu Biliji. Maliza kwa zaidi.
Unasema kwa sababu ya mdogo wako.
Hamna, haya taisha tu haya.
Kwa basi mimi naenda.
Haya.
Usisahau hapa kama ukitoka mlango kufunga.
Lakini kuwa mlinzi tena.
Hodi hapo.
Karibu. Oh, habari gani?
Safi bwana. Kwema.
Vipi hali?
Safi.
Karibu.
Asante. Bwana wewe unadaiwa.
Mimi nadaiwa mimi?
Eh. Ndio kilichonileta hapa.
Mbona sikumbuki bwana kama mimi ulinikopesha hela.
Shemeji yako Kambi namdai shilingi 3000, ndio anakuja kunywa kule pombe kila siku kwangu. Kanywa pombe takriban siku 3. Sawa? Hela yangu hajanilipa. Kwa hiyo mimi ndo nimekufuata wewe, nataka pesa yangu.
Sasa mimi ndo Kambi.
Wewe si ndo unamfuga hapa? Si ndo shemeji yako?
Yaani wewe ulivyosema unanidai mimi, moyo umenilipuka kweli. Unanidai anadai nini? Mimi sijakopa mbona kwake?
Wewe ndo anakutegemea kwa kila kitu. Na mimi ndo maana nakwambia wewe unakudai.
Sasa mimi nikwambie, wewe mtafute Kambi, ukimpata kama hana hela, mfanye jambo lote uone kama nitakwambia kitu.
Bwana Mwogo, nipe shilingi 3000 yangu.
Kilulu, nikwambie neno, labda wewe unijui vizuri.
Sawa?
Mimi uhuni nimeacha siku hizi. Kama unijui vizuri, mimi uhuni nimeacha siku hizi. Kwa hiyo nakuomba tu jasiri ache asili ujue.
Sasa kama umeacha si usha expire.
Mimi nikiwa ovyo nakuwa ovyo kweli kweli, yani sifai kabisa.
Sikiliza Mwogo, nikwambie. Wewe na shemeji yako Kambi mnanitafuta. Mimi naenda zangu, lakini mnachonitafuta mtakipata. Mimi ndo Kilulu wa Njopeka original. Mdengereko wa asili. Sasa mtanitambua.
Ndio nakwambia wewe kama ndio hivyo ulivyosema, mimi ndio Simba likalile. Ukisikia Simba likalile ndio mimi.
Utakiona wewe sio Simba, utakufa kwa risasi. Mimi naenda tena. Wewe na shemeji yako Kambi mnanitafuta, nyinyi mtakipata.
Mpuuzi sana huyu. Sasa mimi nanusisha nini mimi sasa naenda swala hili? Mimi nahusika. Mjinga nini? Mimi ndo Kambi. Ye Kambi hamjui kwani?
Iyo Zaria wanawatanga na njia kumbe uganga unao Zaria. Kumbe uganga unao. Kumbe uganga unao Zaria. Nipo huku.
Mdogo wangu.
Dada. Karibu.
Asante.
Za nyumbani.
Salama tu, wajionaje?
Mimi si jambo sijui wewe.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba, naona upo kwenye shughuli zako za kutengeneza tengeneza. Vipi?
Salama. Hawajambo huko?
Hatujambo, tunashukuru kwa kweli. Nikasema niende kwa mdogo wangu. Sijakuona siku mbili tatu hizi, kwani kuna kalika? Hakukaliki.
Pirika pirika.
Kweli, alafu wewe shughuli zako zinakubana.
Mwenyewe.
Yaani nina kitu nakwambia kinanifurukuta. Nikasema hebu ngoja niende. Sasa basi. Yaani ujio wangu mdogo wangu nataka uolewe na shemeji yangu ili undugu wetu uzidi kufanyaje? Kamilika. Nikitoka hapa nikija mjini na kukuta mdogo.
Sironda. Kuna haya uwe.
Ongea Kiswahili basi kuelewa hata kidogo yani hapo uliloliongea.
Mrume wakauka iva maneno ni igo. Uwe na ukeza iva maneno sironda. Tena nikakwamba sironda. Sitaki. Hichi kijiji chote hakina wanawake. Mwanamke ni mimi, si ndio? Huyo shemeji yako unampenda sana. Wewe huna ndugu yako wa kike wewe? Nakuuliza, huna ndugu yako wa kike? Kumbavyo kuna haya eh? Kuna haya. Muozeshe wewe mdogo wako wa kike kwa shemeji yako. Udugu tena utakuwa mtamu. Utanoga sa kama ni mimi Masika simenze. Tona nkanena simenze. Tona mnikome.
Si nimekuona wewe mdogo wangu.
Nisikilize nikwambie. Huu mji una watu wengi, wasichana wapo wengi. Sitaki. Kila anayekuja hapa Masika anataka kumuua mtu, Masika anataka kumroga fulani awe kichaa. Kwani ni lazima? Uganga mimi sikuupenda, wala mwenyewe pia sikuutaka. Isiyo sababu ya nyinyi kutoka huko mnakotoka, Masika anataka kuua huyu Masika. Sitaki sasa hivi. Njoni mchukue dawa za machango, dawa za kufunga uzazi, nitawapa. Mengine sitaki.
Yamekuwa hayo Masika. Makubwa. Wewe watu wa sasa hivi wanavyolilia kwa kuolewa. Yeye amepata bahati kama hiyo, lakini yote yani hizi dawa dawa zake kwa sababu anapata 200.
Baba, nikusaidieni?
Mwembe.
Zawadi hizi hapa hizi. Nimemletea Fauzia.
Wewe toka lini ukamletea zawadi Fauzia?
Nimeamua tu mwenyewe tu kumletea Fauzia zawadi. Baba kwani yuko hapa?
Hayupo.
Ametoka?
Ndio.
Basi sawa, nimemletea tu zawadi hizi hapa Fauzia.
Wewe. Shika adabu yako nakwambia. Shika adabu yako nakwambia. Sio unachukua vizawadi vyako unamletea Fauzia. Toka lini ukamletea zawadi Fauzia?
Mama, kwani si yashakuisha yale?
Kayamalizana? Nimekwambia hapa hamna mchumba. Kwa hiyo wewe umekaa na huyo mpumbavu mwenzio, mmekaa huko ndo kakuruhusu uje hapa umletee vizawadi zawadi vyako mdanganye danganye Fauzia. Nakwambia sitaki mtoto, simtafute balaa.
Kwani mimi nimekosa nini mama yangu?
Nakwambia toka, sikuhitaji. Subiri. Sasa subiri kama wewe. Akirudi huyo mpumbavu mwenzio leo atakoma. Kama ndo kakuruhusu uje huku ulete vizawadi vyako mshenzi hivyo wewe usosikia wewe. Utanitambua leo. Mchumba mtoto wangu mimi tu nilomzaa ndo mchumba. Shenzi.
Karibuni.
Asante.
Za nyumbani.
Salama sawa.
Salama tu, vipi hali?
Salama, shikamoo.
Marhaba, naona kama kawaida.
Si kazi ino. Naenda basi tu.
Naona sio na mteja wa nyungu leo.
Karibuni. Karibuni.
Haya, unajua Masika kusema kweli nimechukia sana. Yaani nimekuwa sijalala siku sasa kuja nenda kwa Masika. Sijapenda maneno naombea mke wangu.
Sana.
Sijapenda kusema kweli Masika. Umenikwaza nakwambia kweli. Maneno naombea mke wangu sijapenda. Majibu gani? Kama ulikuwa utaka kusema sitaki tu. Kwani kuliko no si dawa kitu gani si CTB tena.
Sana.
Nimekupa dawa changu basi, mengine sifanyi ili iweje? Nilikwambia jambo la kheri Masika. Kuoana ni jambo la kheri. Kama ulikuwa hutaki, ungejibu kistaarabu mimi sitaki. Kuliko maneno naombea mke wangu. Ndio ustaarabu, ndio binadamu ule. Sijapenda, umenikwaza.
Sawa, naomba unisamehe. Nami pia ni binadamu, kaumbwa na Mrungu. Naomba unisamehe sana. Maana mwimwe arumwe mimwe, nchimenza, nkamenza, lakini mchisharora tu. Ha. Mchetu kafua. Kafua kabisa, nitete nitete nitete. Mimi nami nkanena sironda. Ndio maana nkanena mara ya kwanza sironda.
Lakini sawa Masika, mimi ndugu yangu hana tabia hizo. Hawezi kunyanyasa kitu gani? Hana tabia, ndio maana nikasema akuwe ndugu yangu. Sasa okay, mimi nimekusamehe sawa. Haya, niambie jibu langu sasa. Umefikia hatua gani? Msemo wako ule ule au umekubali kuolewa na ndugu yangu katika familia yetu?
Mimi nikakubali.
Basi kama umekubali endelea, tutashukuru kama hilo.
Amba.
Sasa na maneno.
Ananenaje yenye? Agwirae akagwira.
Ndio.
Arichirae ni uzuzuwe siri chango. Nagwira kama jirimata. Nangangani ngangani. Siri chango.
Na yeye sasa ndugu yangu atakwenda ngani ngani kama kuruba.
Mwanamke lazima ung'ang'anie.
Mimi sirichwa.
Sasa mambo si ndio hayo ndugu yangu, eh? Lakini uling'ang'ana ule.
Mwenye wa juu, juu na chini.
Mume wangu naye.
Anafisa hiyo.
One raha hiyo.
Kukura tu nayo.
Raha kabisa.
Aya, karibuni.
Asante. Sasa tunashukuru, unajua asubuhi tena hii. Yesu ndio kuna mambo yetu. Asante, sio chai. Endelea tu bwana sisi.
Ndo mwimwi mnenao.
Ah,
Tauronda wari. Tauronda wari mnawari wani maede. Na maede mimi nawari bwana. Aya, karibuni.
Haya, asante.
Haya, asante.
Kambi mzulumati.
Sasa wangu hiyo ndo salamu amani.
Sasa hizi
Sasa vipi hapa? Eti habari.
nataka hela yangu.
Hela yako?
Kambi, tusitaniane, umeshasahau.
Hela yako gani unadai mimi?
Umekunywa pombe kule takriban siku tatu kwenye ubanda wangu, alafu leo unaniambia hela yako deni gani, deni gani?
Usifanyane masiala Kambi, nataka hela yangu ujue.
Hivi ndugu yangu, unanidai mimi hela ya pombe?
Ndio, umekunywa pombe ufu hujalipa.
Naomba nisikilize. Kambi yule ambaye unamjua sio Kambi wa sasa hivi. Kambi sasa hivi imebadilika. Kambi yuko tofauti kabisa na masuala ya pombe. Kwa hiyo shehe wangu, sitaki kunidai masuala ya pombe, sihitaji.
Sasa kama uko tofauti, mimi nataka hela yangu. Wewe kama tofauti umebadilika wewe. Deni liko pale pale hajabadilika. Tusitaniane Kambi. Nataka deni langu ujue. Nilikuwa nakutafuta sana ujue.
Ndio nasema hivi, kijiji hichi chote wananijua kwamba nahitaji kupata heshima. Afu leo unanidai masuala ya pombe. Na pombe vile, pombe ni haramu. Wewe unadai mimi hela pombe shehe wangu.
Uharamu huo ndio unaugundua leo hii. Siku zote ulikuwa unakunywa uharamu ulikuwa uoni. Leo ndio unagundua uharamu.
Kilulu, tafadhali naomba usiniharibie kura. Usiniharibie kura kwa wananchi wangu. Mimi natajiria kuwa mheshimiwa mkubwa hapa. Hivi leo wananchi wakisikia unanidai hela ya pombe, eh? Hivi huoni hata haya au huoni hata aibu?
Kambi, sikiliza, hiyo utake usitake, hiyo deni utalilipa.
Kwa jinsi nilivyokuwa sasa hivi, sio Kambi yule ambaye unamjua. Siwezi kulipa hela ya pombe, siwezi kulipa hivi. Eti unadai hela ya pombe?
Kambi.
Sina. Wewe bwana wewe. Achana mimi.
Kambi ndio unataka na ubaya ujue, wenyewe kwa wenyewe hapa.
Ubaya bwana wewe. Utanifanya nini wewe? Wewe uone hela ya pombe. Pombe unadai?